Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana waimbaji. Mpate nafasi ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri. Funika macho yako, tuende mbele za Bwana tuweze kuomba. Wewe ni Mungu uliye hai, Bwana mabwana, Mfalme wa falme. Hatuna Mungu mwingine kama wewe, wala wa kufananishwa na wewe. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema hii. Wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tuhudumie jinsi inavyokupendeza. Jifunue jinsi ulivyokusudia kujifunua, kwa sababu wewe ni Mungu. Nguvu zako na uwezo wako ambao umetukusanya na kutuweka hapa. Kwa nguvu hizo, e Bwana, jifunue katikati yetu na ndani yetu, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu amenipa kwa ajili ya kutuongoza katika kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya chakula cha Bwana siku ya leo linasema chakula cha Bwana kama mahakama. Chakula cha Bwana kama mahakama inayompa Mungu uhalali wa kuhukumu miungu. Chakula cha Bwana kama mahakama inayompa Mungu uhalali wa kuhukumu miungu. Chakula cha Bwana kama mahakama inayompa Mungu uhalali wa kuhukumu miungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 na kitabu cha Hesabu sura ya 33 mstari wa 4. Kutoka 12 mstari wa 12, Hesabu 33 mstari wa 4. Hesabu sura ya 33 mstari wa 4. Tunaanza na Kutoka 12 mstari wa 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Na Hesabu 33 mstari wa 4, jambo hili linarudiwa pale anaposema, hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana aliyokuwa amewapiga kati yao, Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo kadha wa kadha hapa ambayo ningetaka kuachilia ndani yako ya kusaidia. Ninajua kwa watu wengine litakuwa ni jambo jipya sana kutizama chakula cha Bwana kwa staili hii. Lakini ndani ya chakula cha Bwana kuna utajiri mkubwa mkubwa sana ambao nafikiri tukifika ile ng'ambo nyingine kule tutakuwa tunajifinya kwa nini hatukujua. Lakini vile vitu Mungu anavyotupa nafasi kuviachilia na kuvijua, tuvifanyie kazi na tujifunze vile na tuvifanyie kazi. Jambo la kwanza, lazima uamue ni miungu ipi unayotaka ihukumiwe. Hilo ndio jambo la kwanza. Lazima uamue ni miungu ipi unayotaka ihukumiwe. Ukishaona neno hukumu, ujue kuna mahakama hapo. Kwa watu wote na wale ambao walioko kwenye sekta ya sheria, labda wataenjoy zaidi ile somo labda kuliko watu wengine. Lakini pia kama umewahi kwenda mahakamani au ulikuwa na kesi au ulikuwa shahidi au ulienda kusikiliza tu, kama ulikuwa unafuatilia kutaka kujua utaratibu wa mahakama inavyofanya kazi, unaweza ukaelewa kwa urahisi zaidi pia. Lakini nimemwomba Mungu pia, hata kama hujawahi kwenda mahakamani, huna mtu yote wa sheria umeongea naye, Mungu aweze kusema na wewe kwa lugha ambayo utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 anasema hivi kwenye kile kipengele cha kuhukumu miungu: nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Hebu sema ya Misri. Kwa hiyo Mungu hakuwa na shida na miungu iliyokuwa Tanzania, hakuwa na shida na miungu iliyokuwa Marekani, hakuwa na shida na miungu iliyokuwa kwenye nchi zingine. Unapoenda mahakamani, unataka mahakama ishughulike na mashtaka, ni lazima uamue ni nani unaenda kumshtaki. Usishambulie tu miungu yote kwa sababu iko. Maana wapendwa wakiona tu hata kichaka wanakemea kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna miungu Mungu haimsumbui, wewe inakusumbulia nini? Najua kuna watu wengine wanaweza wasielewe hii lugha. Mungu hakupigana kila vita iliyoko pale. Hata Yesu alikwepa mawe. Kimahakama. Ukishasema miungu, miungu ipi? Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima na sisi tuamue. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni miungu ipi ambayo tunataka ihukumiwe. Tunaenda sawa sawa. Ngoja niseme jambo la pili, alafu tutarudi kwenye hiyo point. Jambo la pili ni hili. Amua ni shtaka lipi unaloishtaki miungu. Amua ni shtaka lipi unaloishtaki miungu ambalo unataka Mungu atumie chakula cha Bwana kuhukumu. Amua ni shtaka lipi unaloshtaki miungu ambalo unataka Mungu atumie chakula cha Bwana ili kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo alipokuwa anasema miungu yote ya Misri, ile yote maana yake inahesabika, inajulikana. Na hii ya pili, huwezi ukashtaki kama hakuna hatia, na huwezi kuzungumzia hatia kama hakuna shtaka. Kwa lazima kuwe na shtaka. Ngoja nikuonyeshe mashtaka waliokuwa nayo. Ukitazama kile kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na wa 23. Kutoka 4:22 na 23. Alafu tutaangalia Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 ule mstari wa 34, 35 na 39. Kutoka 4 mstari wa 22 na wa 23. Alafu Kumbukumbu 4 mstari wa 34, 35, 39. Ile Kutoka 4 mstari wa 22 na 23. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Kumbukumbu ya Torati sura ya 4. Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 ule mstari wa 34 anasema, au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa, alivyowatendea nyinyi katika Misri mbele ya macho yenu. Alafu anaeleza, wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Unaweza ukaendelea kusoma ukaona kilichoko pale. Inatupa kuona mashtaka hapo. Shtaka lake ambalo lilimtia hatiani, Mungu alikuwa anataka Farao awaachie wana wa Israeli, kila familia. Nataka nieleze mashtaka kwa upana kidogo. Aiachie kila familia ili iende kumtumikia kama taifa. Lakini pia ndani yake alitaka kila familia, kwa sababu ina kitu ndani yake cha kuchangia kwenye maendeleo ya taifa la Israeli. Kila familia, yeyote ambaye anatakiwa kusimama kama kiwakilishi cha familia kwenye masuala ya kitaifa aachiliwe ili aweze kutumika kwenye ngazi na kile kipawa Mungu alichoweka kwenye kila familia kwa ajili ya taifa kitumike. Ngoja nirudie tena. Ngoja nirudie tena. Mungu alipokuwa anapeleka taarifa, alimpa Farao uhuru wa kutokwenda mahakamani. Waachie, hakusema tu waachie, akataja awaachie kutoka kwenye nafasi ipi kama mzaliwa wa kwanza, taifa lake la kwanza, malimbuko yake ya kwanza, taifa ambalo ameamua kujifunua kama Mungu na kwamba hakuna Mungu mwingine kama yeye. Na ilifika muda ambao sasa anataka kuwatumia, anawataka, anasema wape ruhusa, ila usipowapa ruhusa nitapiga mzaliwa wako wa kwanza. Nataka uelewe hili. Haikuwa vita tu ya wazaliwa wa kwanza, ilikuwa vita ya taifa. Ilikuwa vita ya kitaifa. Mungu alipokuwa anaenda kuchukua Israeli kule, alikuwa haendi tu kuchukua familia, alikuwa anaenda kuchukua taifa lililokuwa ndani ya familia. Anaenda kuchukua taifa lililokuwa ndani ya familia. Anaenda kuchukua vipawa ambavyo vinatakiwa vitumike kitaifa, lakini vimefungwa. Tunaenda sawa. Nataka utizame hii picha mbili nzuri muhimu sana. Mungu anapokutoa ulipofungwa, furaha yake sio tu kuona umefunguliwa. Furaha yake ni kuona kwamba baada ya kufunguliwa unasimama kwenye kusudi alilokuitia. Watu wanafikiri tu kwamba Mungu anafurahi kwamba tuko huru.
No. Mungu anafurahi tunapotembea kwenye makusudi yake. Kwa hiyo akikutoa huku akakuweka hapa, na hujui kwa nini kakutoa akakuweka hapo, muulize Mungu ni kwa ajili ya kitu gani, atakueleza kusudi lake. Sio swala tu la Mungu kuwatoa hawa na kuwaweka huru, wachane na Farao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Thamani iliyokuweko ndani ya vipawa vilivyokuwa ndani ya kila familia ilikuwa kubwa mno kwa Mungu na kwa miungu yote ya Misri, kiasi ambacho walikuwa tayari kupelekana mahakamani. Kama Farao alikuwa tayari kuona wazaliwa wa kwake wa kwanza wote wanakufa ili wazaliwa wa kwanza wa Israeli wabaki, maana yake aligundua vipawa vilivyokuwa ndani ya wana wa Israeli kwamba ni bora kuliko vipawa alivyokuwa navyo katika familia za kwake. Kwa alikuwa tayari ya kwamba wa kwake wafe na hawa wasiondoke. Haya yalikuwa ni mahesabu makubwa sana ya kiroho ambayo kwa jinsi ya kibinadamu huwezi kupiga mahesabu ya namna hiyo. Ndio maana hakikumshtua alipopelekewa taarifa, fungua hao watu. Mungu anasema fungua, tutapiga mzaliwa wako wa kwanza kama usipokubali. Kwa lugha nyingine anasema pigeni tu, mtabaki na hao. Jaribu kufikiri kiongozi wako ameambiwa na miungu kwamba thamani ya mfanyakazi huyu ni kubwa kuliko wafanyakazi wako wanne, hakikisha atoki, unaenda fungwa kiroho. Wengine hawajasikia ninachosema. Hujawahi kuona mtu anagundua ya kwamba wewe ukikaa kwenye duka lake wewe ndio kismati. Unakaa hapo kwenye hilo duka, anapata faida, anapata faida. Unasema kama anapata faida namna hii, inamaanisha naweza nikafungua duka la kwangu. Fanya hilo kosa uone. Unaenda unafungua la kwako, unafilisika saa hiyo hiyo. Kwa sababu kilichokuwa kinakufanya pale ufanikiwe ni miungu ya kwao. Imegundua ulicho nacho na haitaruhusu ukastawi pengine. Unataka kustawi pengine, lazima upite mahakamani. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo tunahitaji kujibu hayo maswali mawili. Kwa hiyo ya kwanza, tunashtaki miungu yote iliyoko Tanzania, sio ya Tanzania, iliyoko Tanzania. Maana kuna miungu mingine ni migeni imekuja. Tutengeneze shtaka. Tutengeneze shtaka. Miungu yote ambayo inazuia kile ambacho Mungu anakitaka akitumie kitaifa, na miungu inazuia. Shtaka ni kwamba kuzuia kile ambacho Mungu anakitaka akitumie kitaifa, maana yake kwenye taifa la Tanzania, na miungu imezuia. Okay, sasa unaweza ukajiongeza, kwa sababu mimi ni mwalimu. Mwalimu haruhusiwi kukutafunia kila kitu, atakuharibu. Mwalimu anatakiwa kutengenezea mazingira ya wewe kufikiri. Mwalimu anatakiwa kutengenezea mazingira ya wewe kuuliza swali juu ya swali.
Mwalimu anatakiwa kutengenezea mazingira ambayo unatizama alichofundisha na kutizama kama kioo cha maisha yako. Okay, nimezungumza kitu gani hapa? Ngoja nikukumbushe kidogo. Mungu aliona taifa ndani ya familia. Unanisikia ninachosema? Mungu aliona taifa ndani ya familia ya mzee Yakobo, na sio ndani ya watoto wote. Yakobo alikuwa na watoto zaidi ya 12. Kasome Biblia yako. Lakini taifa lilikuwa ndani ya watoto 12 tu. Na ndani yao kulikuwa na vipawa ambavyo vilikuwa vinafanya taifa la Israeli si tu lizaliwe, lakini litembee kwenye kusudi la Bwana. Kwa hiyo kusudi la Bwana na mipango ya Mungu na vipawa vile vya kusaidia taifa la Israeli liwe taifa la Israeli sawa sawa na makusudi ya Mungu, aliweka ndani ya household, aliweka ndani ya familia. Kwa hiyo vipawa na vitu ambavyo Mungu anataka kunifanya Tanzania iwe Tanzania viko ndani ya familia za kwetu. Kwenye familia ya kwako vipo, ila vimefungwa. Sasa kesi tulio nayo, tunayotaka kwenda nayo kwenye sakramenti hapa, ni kwamba huyu jamaa anazuia yupi? Miungu yote ambayo imeamua kukamata hivi vitu inaingia mahakamani leo. Haitaki kuingia mahakamani, yaanze kuachia mapema. Si ndivyo Mungu alivyosema? Wape ruhusa, kesi hamna. Tunaenda sawa sawa. Mungu alitoa uhuru kabisa. Ndio maana anasema lazima muangalifu sana unaposhughulika na miungu. Ukiwaachia, mimi sina ugomvi na wewe. Lakini ukizuia, na mimi nawataka, tapiga wa kwako. Alipokuwa anapiga wazaliwa wa kwanza, alikuwa hapigi wazaliwa wa kwanza, alikuwa na hukumu miungu kwa kuwapiga wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka udake ili vizuri uweze kujua. Madamu Mungu amekupa ukazaliwa Tanzania, unacho kitu kwa ajili ya taifa hili. Ninaamini kabisa unacho kitu ambacho ni mchango ambao Mungu aliuweka ndani yako kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania iweze kufikia kiwango alichokikusudia kama taifa. Tunaenda sawa sawa. Tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu, maandalizi ya chakula cha Bwana kiimani ni ya lazima. Maandalizi ya chakula cha Bwana kiimani ni ya lazima. Ikiwa unataka matokeo mazuri wakati wa kushiriki, maandalizi ya chakula cha Bwana kiimani ni ya lazima. Ikiwa unataka matokeo mazuri wakati wa kushiriki, wakati wa kushiriki. Waibrania 11 ule mstari wa 28. Waibrania 11 mstari wa 28. Alafu tutaangalia Na waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari ule wa 7. Wakorinto wa kwanza 5:7. Waibrania ile 11:28 anasema kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, nataka uone kile kipengele anaposema basi jisafisheni, jisafisheni. Alafu anaendelea kuzungumza pale. Alafu anasema kwa maana Pasaka wetu amewekwa, amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Ni mistari unayoifahamu, lakini najitahidi kusoma kwa wale ambao hawajaisoma kwa mtiririko huu ili iweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia. Kwa imani akaifanya Pasaka. Pasaka si sikukuu. Pasaka ni jina la sadaka kabla haijawa jina la sikukuu. Watu wanaijua Pasaka sikukuu, na kwa sababu hiyo hawakioni kilichoko ndani ya Pasaka. Pasaka wetu amekwisha kutolewa tayari kuwa sadaka, na ndiye Kristo. Kwa jina lingine la kisadaka la Yesu ni Pasaka. Jina lingine la Yesu akiwa msalabani ni Pasaka. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa imani akaifanya Pasaka. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 12, wanapopewa maandalizi ya kuandaa Pasaka na wanapewa maelekezo, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia maana yake ni kwamba kila neno ambalo Mungu anataka kwako liwe maelekezo lazima litoe sauti ndani kwa ajili yako binafsi. Kwa ajili yako binafsi. Maana yake linakutengenezea imani ya kwako. Maana yake ni kwamba kama wengine wote hapa tutashiriki sacrament, lakini hatutakuwa na imani, wewe utapata cha kwako, wengine wote tutatoka bila kitu. Tunaenda sawa sawa. Ngoja nirudie tena. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu. Kunyunyiza damu ni sehemu ya kushiriki. Akaifanya Pasaka ni sehemu ya maandalizi. Watu wengi sana hawaoni nguvu kwenye sacrament kwa sababu hawajaweka imani kwenye maandalizi. Na usipoweka imani kwenye maandalizi, ni tabu sana kuwa na imani kwenye kushiriki. Ngoja nirudie tena, nasema hivi, kama hukuandaa chakula kwa imani, utakulaje kwa imani? Kwa hiyo hatua ya kwanza inayotengeneza mazingira ya Mungu kujifunua kwenye chakula cha Bwana, kiwe kimeandaliwa kwa pamoja au ni cha kwako peke yako au ni cha familia. Kwa sababu wengi wamekutana na chakula cha Bwana ibadani, lakini ukienda ndani ya Biblia, chakula cha Bwana hakikuanzia kanisani, kilianzia kwenye familia. Wana wa Israeli hawakuambia Musa atakuja kuwaongoza na kuwapa chakula cha Bwana kila nyumba. Hakuna. Kila nyumba ilipewa utaratibu wa kutengeneza chakula cha Bwana, na kila nyumba inatakiwa ifuate zile taratibu. Na Musa alikuwa na familia yake. Hawakuwa na simu za mkononi kwamba tupige simu nikikwama nimpigie simu Musa aweze kuja akusaidie namna ya kuchinja yule kondoo. Kila familia lazima iwe na mtu ambaye anaweza akajua na akapokea maelekezo kutoka kwa Bwana kwa ajili ya familia ile iweze kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
Kwa sababu lazima kuna aliyedaka, maana matangazo yameenda, watu walikuwa milioni na kitu. Hapa tuko 7,000 tu. Hakuwa na kipaza sauti, si tunavyo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa usikivu wao ulikaje. Na waliambiwa kabisa wakachukue mwana kondoo na akae siku 14 na achukuliwe jioni. Wakaelezwa na namna ya kumchinja na namna ya kutenga ile damu. Wakaelezwa namna ya kula. Biblia inasema mtamla hivi kwa sababu ni Pasaka wa Bwana. Walielezwa mpaka namna ya kuvaa. Shida haikuwa kwamba kuvaa kuna kitu gani, vyote ni imani. Mungu amewaambia usiku huu. Kwa kama ni usiku huu, hawawezi wakavaa mapajama, lazima wavae mkao wa kusafiri usiku. Kwa hiyo walivaa viatu vya kusafiri, walivaa nguo za kusafiri, walikuwa na fimbo, lakini wanakula usiku. Hakikuwa ni kwa ajili ya kuenda kulala, walikuwa wanakula kwa sababu wanajua tukila tu mlango unafunguka. Yesu alipokuwa anashiriki sakramenti na wanafunzi wake, mimi kama unafahamu ya kwamba alishiriki moja tu pamoja nao, lingine alikuwa anashiriki kwao. Ndio taratibu za Kiyahudi kwenye kila mtu kwenye familia. Lakini siku ile aliamua kushiriki pamoja nao. Alafu akasema nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi. Alafu akasema ingieni mjini, mtakuta mtu mmoja amejitwika mtungi, fuateni. Alafu mwambie kiko wapi chumba? Kiko wapi chumba? Bwana anataka kuandaa Pasaka kwa ajili ya watu wake, na mtaonyeshwa. Na wakaenda wakapata, wakaandaa. Kitu gani Mungu alikuwa anachowafanyia? Imani. Anajenga imani. Anajenga imani. Watu wengi sana wanaandaa sakramenti kimazoea. Ukiandaa sakramenti kimazoea utashiriki kimazoea. Ukiandaa sakramenti kidini utashiriki kidini. Ukiandaa sakramenti kishabiki ili na wewe uonekane una ibada ya sakramenti, na Wakristo wako watakula kishabiki. Ukiandaa kwa imani watashiriki kwa imani. Hallelujah. Hallelujah. Imani maana yake nini? Lazima kuwe na neno fresh ambalo Mungu anawapa kwa ajili ya kusimamia hiyo sacrament. Lazima kuwe na neno fresh. Sio kwa sababu tu mstari uko ndani ya Biblia, no, kwa sababu Mungu amekusemesha toka kwenye huo mstari kwamba utakutana na mimi kwenye chakula cha Bwana kutoka kwenye huo mstari. Huna mstari, huna mahali pa kusimamia imani. Na Mungu akishakupa namna hii unakaa. Wale ambao tumekuwa kwa mara kwa mara, ninaeleza kitu kati ya kitu ambacho sikufikiria hata siku moja ni Mungu kutupa nafasi ya kushiriki sacrament wakati wa kongamano. Si kitu nilikiwazia, si kitu hata nilikiombea, kwa sababu ninajua gharama yake. Tulipokutana na sacrament Israel, wale wenyeji wanasema hapa kwenye kaburi la Yesu, hao wenyeji wanaandaa sacrament, wanaweka hapo. Kwa pale mwishoni mna uhuru wa kushiriki, wataweka na kikapu cha sadaka, sadaka inabaki hapa kwa ajili ya huduma ya pale Garden Tomb. Wazo la kwanza ni kukataa. Cha kwanza nikaanza kujitetea, namwambia Mungu, mimi sio mchungaji. Ni sio mchungaji. Ya pili, kwenye kundi langu nina madhehebu 11, 12. Na washirikishe kwa staili ipi? Napanga hoja nikifikiri ni hoja za nguvu. Nina wachungaji huku, nina maaskofu kwenye hii safari.
Ninaanzia wapi kuzungumza hicho kitu cha sacrament wakati viongozi wangu wa makanisa wako hapa? Nikasema Mungu, sijajua kila kanisa linapokuwa kwenye sacrament mikate wanatumia kitu gani? Kwa sababu kuna wengine wanatumia hii special meupe meupe, wengine wanatumia chapati. Wengi sana wakiona hii mikate meupe meupe wanafikiri hata wakati wa Yesu ilikuweko. Haikuweko, walikuwa wanatumia chapati zao zile ngumu ngumu zile. Unasema kwa nini ngumu? Kwa sababu ilikuwa haina chachu. Hawaruhusi kula wakati wa Pasaka kitu chenye chachu, kwa hiyo zilikuwa ngumu. Kimega namna hii zinalia kambao. Haleluya. Nilishiriki chakula cha Bwana kwenye mkutano wa World Council of Churches kule Geneva. Tulipewa mikate ya kawaida ya dukani na tukapewa boflo moja moja. Yule anaongoza anakuja kwenye mstari kama hapo, anaachia mkate mkubwa. Kila mtu anamega kipisi anampelekea mwenzake, anamega kipisi anapelekea mwenzake. Nikaelewa kwa nini Biblia inasema mngojane, wengine mna njaa. Maana sasa kama sijala siku mbili, siku tatu, alafu unaniletea mkate mkubwa hivi, na mahali popote hakuna mahali ilipopima kwamba mkate ni mkubwa kiasi hiki au ni mdogo kiasi hiki, hamna. Na hakuna mtu anayesema ukimega mkubwa utakataliwa. Na kwa sababu ya heshima ya chakula cha Bwana huwa hatuulizi ulizi. Kwa hiyo unaweza ukamega robo. Haleluya. Nilijitetea kweli, nikiamini Mungu atanisikia. Mungu akaniambia mnaenda kushiriki, msishiriki kidini, msishiriki kimazoea. Nikaanza kusoma upya na kuomba Mungu anisaidie, kwa sababu kuna watu ambao wanashindwa kushiriki kwa sababu hana uhakika kinywaji ni nini. Sasa ili asihangaike pale kunusa, anakaa hatoki. Haleluya. Tutazungumza hapo baadaye, lakini kwa nini nakueleza kitu? Swala la kuandaa chakula cha Bwana kiimani ni muhimu. Kama unafikiri natania, kawaulize maprosecutor, kawaulize mawakili, mahali wanapoanzia kupangulia kesi sio mashtaka, bali maandalizi ya mashtaka. Wengine hawajasikia ninachosema. Wewe unasikia kwamba kesi imetupiliwa mbali kwa sababu kwenye maandalizi amekosea nani wa kumshtaki, amekosea mashtaka, amekosea taratibu, kwa hiyo kesi wala haisikilizwi, inatupwa. Sasa wewe unaenda kwenye sakramenti kwenda kuhukumu, alafu huna maandalizi, hujui ni kitu gani unatakiwa kukifanya, kesi inatupwa, hujafika hapa. Kwa sababu ukishasema tu hukumu, Mungu hana upendeleo, shetani anaitwa kwenye kesi. Tutakapokuwa tunashiriki hapa, tunasema tunaleta miungu yote ya Tanzania itaitwa hapa. Kama unaogopa unaweza ukatafuta mlango ukakaa nje, unatutazama. Wewe unasikia kesi imetupiliwa mbali kwa sababu walikosea kwenye kuandaa mashtaka. Na chakula cha Bwana thamani yake inatupiliwa mbali ukikosea maandalizi. Ukikosea maandalizi. Sio kwamba hutashiriki, utashiriki lakini hutaona matokeo. Tunaenda sawa sawa. Na kueleza ili uwe uelewe, si kitu cha kukurupuka tu. Wengine wakija ambao wamekuja mara kwa mara wanaona nguvu za Mungu zinazopita tunaposhiriki chakula cha Bwana. Lakini si wengi wanajua ya kwamba kuna watu wamekuwa wakiombea chakula cha Bwana miezi mitatu kabla hatujashiriki.
Miezi mitatu wanaomba, inawezekana na zaidi. Maana kuna kundi maalum linaombea chakula cha Bwana, kama vile kuna kundi maalum linaombea kile chakula na chakula cha kawaida, na maeneo tofauti tofauti. Watakaa wanaomba, wanaomba, wanaomba ili Mungu anipe mstari, anieleze anachotaka kionekane, anipe maneno ya kukuandaa kwa ajili ya jambo hilo. Nguvu za Mungu ziwepo kwa ajili ya kuthibitisha kwamba yeye ndo ametuandalia chakula cha Bwana, kwa sababu chakula cha Bwana hatuandalii watu. Chakula cha Bwana Mungu anatuandalia sisi. Chakula cha Bwana si agizo la mtu, ni agizo la Mungu. Yesu anasema nimetamani sana kuila Pasaka hii, kama vile ambavyo ninaona mbinguni wanavyosubiria chakula cha Bwana cha kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuangalie jambo la nne. Chakula cha Bwana kinaweza kutumika kama mahakama ya Mungu. Nataka tuitizame hiyo kama pointi yake. Nimezungumza huku nyuma, lakini umeona kwenye kile kichwa cha somo, lakini nataka tuangalie kama pointi ya nne. Chakula cha Bwana kinaweza kutumika kama mahakama ya Mungu. Kufuatana na Kutoka 12:12 na Hesabu 33 mstari wa 4, inaweza ikatumika kuhukumu miungu. Na lile wazo sio la kwetu, ni la Mungu. Kugeuza chakula cha Bwana kwamba kuna wakati kinaweza kikatumika. Wale tuliokuwa hapa mwaka jana, mnakumbuka kilitumika kwa ajili ya uponyaji, si mnakumbuka? Safari hii tunatizama mahakama. Angalia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 27 mpaka ule wa 34. Paulo anaandika, ukisoma mstari ule wa 22 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. Ngoja nieleze kidogo hapa. Kwa nini Paulo anaanza kwa kutoa amepata pataje maelekezo anayokwenda kutoa huku chini? Anasema nimeyapata kutoka kwa Bwana. Kwa ni vitu aliambiwa, na unaona ni vipana kuliko ambavyo wenzake waliambiwa. Ukisoma zile Injili zina vitu ambavyo vimefichwa vya chakula cha Bwana ambavyo unahitaji macho ya Mungu ukitazama uone. Wengi wanaona tu ile michache ya siku ile ya Pasaka, alipochukua mkate akaumega akashukuru, alafu akawagawia, anawaambia twaeni mle, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na kikombe vivyo hivyo, akisema twaeni mnywe, hiki ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Wengi wanakumbuka hapo tu. Paulo aliona kitu kingine. Alisema hivyo vitu vizuri kabisa, alafu kuanzia mstari Wa 27 akaongeza vitu ambazo wenzake hawana. Anasema basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe. Unajua maana ya kujihoji? Cross examine yourself. Wale wanasheria wanaelewa kitu ninachosema. Biblia inasema hivi, kabla ya kushiriki, cross examine yourself. Unaenda mahakamani. Kwa sababu ukishiriki sivyo stahili, kuna hatia. Hatia ni neno la kimahakama. Ni mahakama tu ndiyo inaweza kumtia mtu hatiani. Anaendelea pale anasema, ule mstari wa 29, maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokuupambanua mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo. Waendelea tu. Ule mstari wa 34 anasema mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Kwa hiyo unapokutanika kwenye chakula cha Bwana, unakutanika kwa hukumu. Unasema unajuaje? Huyu jamaa ameonyeshwa vitu ambavyo Mungu alivisema na Musa kwa mstari mmoja tu wa 12 kutoka 12 12, kipengele kidogo tu pale, ni rahisi sana ukakipita. Akisema nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Kwa lugha nyingine, mtakapokuwa mnashiriki Pasaka huyu, sio tu kwamba ninawatoa, lakini kabla sijawatoa lazima nifanye hukumu ili niwatoe kihalali, ili muhesabiwe haki ya kwamba mko huru, la sivyo mtafungwa tena. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu anatafuta mahali pasipokuwa na maji. Akikosa anasema nitairudia nyumba yangu ya zamani. Akirudi akaichungulia akakuta imefagiwa, lakini haina mmiliki. Anaenda kuchukua na wengine saba. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa peke yake ulimkemea. Sasa anaenda kuchukua saba walio wabaya kuliko yeye ili wamsaidie kulinda lango. Na hali ya mwisho ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Mungu alikuwa anatufundisha kitu gani? Ya kwamba kama umetumia mabavu kwenye kitu ambacho unatakiwa kutumia hukumu. Wengine hawajasikia ninachosema. Ngoja nijaribu hivi. Watu wengi sana wanachukua sheria mkononi. Wanapoanza kupambana na mapepo wanachukua sheria mkononi. Humshindi shetani kwa sababu tu hivi hivi. Akishaona umemzidi na upako, okay, anakaa pembeni. Lakini hiyo nyumba ni halali yake. Kwa hiyo wewe utakapohama mji ukaenda, anasema hebu cheki, ameondoka. Yupi? Yule aliyekuwa anatukemea kule ndani ameondoka. Sasa ameondoka, turudi kwetu. Yanarudi tena ndani ya wale watu. Ukija mwaka ujao wana mapepo mengi kuliko ulivyoacha mwaka jana. Unajiuliza kitu gani kimetokea? Ni kwa sababu hatukwenda mahakamani. Tunajaribu kumtoa shetani kimabavu. Shetani hakuingia duniani kimabavu, aliingia kihalali. Wengine bado hawajadaka. Ndio maana kwenye bustani mwanadamu alijificha, shetani hakujificha. Yeye ndo alikuwa mwenyeji. Twende jambo la tano. Nini maana ya kuhukumu miungu? Nini maana ya najaribu kuvimeng'enyua kidogo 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 kidogo. Nini maana ya kuhukumu miungu? Katika tafsiri ambayo nataka tuende nayo, ambayo sio rasmi kwa lugha ya kisheria, lakini tafsiri ambayo watu wengi wataelewa, tutumie kuhukumu miungu kama kitendo cha Mungu.
Kitendo cha Mungu kutumia mahakama, kutumia mahakama kukutoa na kukutenga na miungu, kuhukumu miungu. Tutizame kama kitendo cha Mungu kutumia mahakama kukutoa na kukutenga na miungu, pamoja na kile inachotumia kukuzuia usiwe jinsi Mungu anavyotaka uwe kitaifa. Sasa tunazungumza kwa hapa sasa, tuko kwenye kitaifa. Nategemea ngazi unayonayo. Kama unataka kumhukumu kwa ajili ya huduma, unaweza ukaweka kihuduma kwenye familia, kwenye ndoa, utajazilizia. Hapa tunaenda kitaifa. Kitendo cha Mungu kutumia mahakama kukutoa na kukutenga na miungu, pamoja na kile inachotumia miungu kukuzuia usiwe jinsi anavyotaka uwe kitaifa. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kutoka 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mungu anazungumza pale anapomwambia Musa na Haruni mahusiano yao kihuduma mbele wanakoenda. Mungu anamwambia Musa, nimekufanya kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Alafu anaendelea kuzungumza pale kitu kitakachofanyika. Alafu anaeleza jinsi atakavyofanya mgumu moyo wa Farao. Nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri, lakini Farao hatawasikia ninyi. Nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli, watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu. Ukiendelea pale unaweza ukaona, nataka uone, tunaona hapa maana alipokuwa anasema nitahukumu miungu, maana yake anatumia mahakama ya Pasaka kuhukumu. Alafu anaeleza kuwatoa na kuwatenga jeshi lote, jeshi lote, sema jeshi lote. Kwa alipokuwa anawaona wana wa Israeli, kila mwana wa Israeli ni askari. Mpaka leo ukisha kuwa Myahudi wewe ni soja. Ni kiko kwenye Biblia. Hakuna Myahudi yoyote ambaye sio mwanajeshi. Wanaona wako hotelini wanafanya kazi na wote wale ni maaskari. Kuna dereva mmoja alikuwa anatuendesha kwenye basi, tukawa tunamuuliza vitu mbalimbali na nini, ndipo tukajua ya kwamba yeye ni mwanajeshi wa kikosi cha maji, wana maji, Navy, na ana cheo. Sasa sikumbuki kama alikuwa ni captain au major, lakini alikuwa na cheo, ni dereva, anajua kikosi chake. Nyinyi mnaofuatilia kitu cha Israeli mmeona juzi wakawa wamekusanya askari ambao wanaitwa reserves 25,000.
Maana yake ni wale ambao wako uraiani. Wakiita namna hiyo hawahangaiki mahali pa kwenda, kila mtu anajua kikosi chake, anajua. Swala la Myahudi kuwa askari sio swala la serikali yao. Mungu alienda kutoa jeshi lote. Maana yake anataka kila Myahudi awe askari kwa ajili ya kulinda maslahi ya Mungu ndani ya taifa lake. Kila Mtanzania anatakiwa awe askari kiroho na kimwili kulinda maslahi ya nchi. Sasa kama shetani atakutumia ukae upande wa maadui, kaa chonjo unaposhiriki chakula cha Bwana. Haleluya. Chochote kile ambacho miungu inatumia kwa ajili ya kukubana, Mungu anaingiza na yenyewe kwenye kesi. Ndio kilichowafanya wazaliwa wa kwanza wakafa, kwa sababu walikuwa wameingizwa kule. Mandorobosiki. Haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Okay, ngoja nikueleze ya sita. Napanua kidogo kidogo. Nikikuwekea vingi mdomoni, vingine utashindwa kutafuna. Ya sita, Mungu ili ahukumu, ni utaratibu wake kwamba ni lazima ajidhihirishe. Mungu ili ahukumu ni utaratibu wake kwamba ni lazima ajidhihirishe. Zaburi ya 9 mstari wa 16. Zaburi ya 9 mstari wa 16. Mungu ili ahukumu ni utaratibu wake kwamba ni lazima ajidhihirishe. Zaburi ya 9 mstari wa 16. Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Hiyo ni Zaburi ya 9:16. Umeona tu kile kipengele, Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Kwa hiyo bila Mungu kujidhihirisha hamna hukumu, hamna utekelezaji wake. Tunaenda sawa sawa. Sasa imani yako iongezeke. Maana yake ni kwamba si swala la kushiriki chakula cha Bwana, ni swala ni kwamba Mungu atajidhihirisha wakati tunashiriki au hatajidhihirisha. Asipojidhihirisha tumefeli. Hakuna hukumu hapo. Mzalimu hawezi naswa. Tunayemshtaki ataachiwa. Alafu ataanza kutunyosha kidole, mnanionea tu, mnanionea tu. Asiposema mnanionea, sasa mlikuwa mnajivunia Mungu wenu kwamba atawasaidia. Okay. Nimekuja basi mahakamani, mbona yeye hajatokea? Haleluya. Haleluya. Kwa lazima ufahamu hivi vitu. Mungu asipojidhihirisha hukumu haiko. Mungu asipojidhihirisha manake hukumu haijatolewa, na kwa sababu hiyo hawezi kutoa court order ya utekelezaji. Ukiona hukumu inatekelezwa, mahakama imeshatoa hukumu. Na sio tu imetoa hukumu, imetoa order ya kwamba adhabu hii inaanza kutekelezwa lini, wapi, kwa namna gani. Vyote vipengele viko mahakamani. Sasa ili hukumu itekelezwe, lazima Mungu ajidhihirishe, lazima. Ni utaratibu wa kimahakama ya mbinguni. Ukiendelea kusoma hizi Zaburi utaona ya kwamba Daudi alitumia sana mahakama ya mbinguni kuliko watu wengi sana.
Ukisoma ile Zaburi ya 9 ule mstari wa 4 na wa 7 na wa 8, angalia anachosema. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki. Maana yake Mungu alipofanya hukumu, haki ikadhihirika. Kwa sababu anapojidhihirisha, anajidhihirisha maamuzi ya mahakama, anadhihirisha maamuzi ya mahakama, anajitokeza ili maamuzi ya mahakama yatokee peupe. Kama umepewa haki yako, mahakama inadhihirisha ya kwamba hii ni haki yako. Umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Mstari wa 7, bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Naye mstari wa 8, atauhukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Biblia inasema hukumu zake ni za kweli, ni za haki, hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa daka hilo muhimu sana. Daka hilo ni muhimu sana. Ndani yako jifunze kumwambia Mungu, kama hutatokea mahakamani kunisaidia ukasimama upande wangu, naomba nifute kesi. Wengine bado hawajataka. Ukimshtaki mwenzako kwenye kesi alafu akashinda, anaweza akakushtaki kwa kumchafua jina. Jambo la 7, kubali na amini isemacho Biblia juu ya mamlaka ya Mungu wetu juu ya miungu mingine. Kubali na amini. Kubali na amini isemacho Biblia juu ya mamlaka ya Mungu wetu juu ya miungu mingine. Nitakupa mifano michache. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 10 mstari wa 17. Kubali na amini isemacho Biblia juu ya mamlaka ya Mungu wetu juu ya miungu mingine. Kumbukumbu ya Torati 10 mstari ule wa 17. Angalia. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Kwa hiyo huwezi kwenda kupindisha mahakama. Huwezi kumpa rushwa ukasema unajua Mungu mimi nakutumikia, pokea rushwa yangu nakutumikia, kwa hiyo nisaidie mahakamani. Utakwama. Hapokei rushwa. Nichotaka uone, Mungu ni Mungu wa miungu, ni Mungu mkuu. Tunaenda sawa? Okay. Angalia Zaburi ya 95 mstari wa 3. Zaburi ya 95 mstari wa 3. Zaburi ya 95 mstari wa 3. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote. Ile ya kumbukumbu ni Mungu juu ya miungu, ni Mungu wa miungu. Tunaenda sawa sawa. Hapa anasema ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Angalia Zaburi ya 135 mstari wa 5. Zaburi ya 135 mstari wa 5. Maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu, Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Tunaenda sawa sawa. Twende Zaburi ya 97 Mstari wa 6 na wa 7. 97 mstari wa 6 na wa 7. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Na waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kuwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote, msujudieni yeye. Umeona hiyo? Okay. Tizama Zaburi ya 96 mstari wa 4 na wa 5. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Karabashata. Nataka ufahamu kitu cha msingi hapa. Kubali na amini kila ambacho Biblia inasema juu ya mamlaka ya Mungu wa kwetu juu ya miungu mingine. Kukataa kwamba hakuna miungu mingine ni kukataa Biblia inachosema. Lakini kusema miungu yote na Mungu wa kwetu wanafanana ni kuikosea heshima Biblia na kumkosea heshima huyu Mungu tunayemwabudu. Kama miungu mingine yote inaambiwa imsujudie huyu Mungu, mimi sijui kama unaelewa Biblia inasema kitu gani. Mungu hana ugomvi na miungu kama haimuingilii kwenye shughuli zake. Kwa nini? Ni mfalme mkuu juu ya miungu. Maana yake ni mtawala. Anapokaa kwenye nchi kama mfalme, ukiteremsha ufalme wa Mungu ukashuka mahali na ile miungu iko pale, haina shida, inaweza ikakaa chini ya umiliki wa huyu mfalme wa kwetu, lakini isituvuruge tunapotaka kufanya kitu cha ufalme wa Mungu. Isivuruge wakati watu wanatakiwa kuokoka. Isivuruge wakati watu wanatakiwa vipawa vyao vikafanye kazi ya Mungu. Isivuruge katika ndoa za watu ambao Mungu amewaweka wasimamie katika kusudi la Bwana. Miungu ikianza kuingilia kusudi la Bwana, anajitutumua, alafu anasema miungu mingine yote si kitu. Sasa kama ni kuogopa, msiogope hiyo miungu mingine, niogopeni mimi. Mimi ndio mwenye kuhofiwa sana, na miungu mingine yote msujudieni yeye. Kanda raba shataraba. Ndio maana jana nilikuwa nakueleza, wengine hawaelewi. Naambia tuna katiba nzuri sana inapofika kwenye masuala ya imani. Mtu anaruhusiwa kuabudu Mungu yoyote anayetaka, mradi asivunje sheria ya nchi. Kwa hiyo Mungu aliye mkuu ndio anachukua uwanja. Lakini watu wengi sana hawajajua ya kwamba hawezi kuchukua uwanja isipokuwa amepewa kihalali. Kwa nini? Kwa sababu alinyang'anywa kihalali. Ndio maana unaona miungu inajitutumua. Kwa nini? Kwa sababu inajua watu waliookoka hawajui mahakama, wanajua kukemea, hawajui mahakama. Kandarabashako kandoroboko. Tunaye Mungu mkuu, na Mungu wa namna hiyo, huyo ndiyo wa kwako, na kama ndio wa kwako, na yeye ndiyo Mungu wa miungu. Kwa hiyo huna sababu kuenda kwa ajili ya miungu, kwa miungu midogo kuomba msaada wakati wewe una Mungu mkuu. Na ndio maana ukimwona mwingine anaenda kwa Mungu mdogo, usimkasirikie, hayuko mbali sana, ila amekosea mlango wa kuingia. Ameenda kwa Mungu mdogo, mwelekeze kwa Mungu mkubwa, na Yesu ndiye lango. Haleluya! Ukiona anatoa damu ya mbuzi ili awasiliane na huyo Mungu mdogo, hayuko mbali na ufalme wa Mungu. Mwambie njoo huku kuna damu ya Yesu na utawakutana na Mungu mkubwa. Sasa wewe unagombana naye tu. Usigombane naye, hayuko mbali, anatafuta Mungu atakayemsaidia. Kilichompeleka huko anatafuta msaada, ila hajajua kwamba ameenda kwa msaada kwa Mungu ambaye ni mdogo.
Ukishakuwa mdogo maana yake kuna vitu vingine vinakushinda. Kanda raba shatarabasaka. Jambo la 8, ingawa Mungu wetu ana uwezo juu ya miungu, lakini si kila wakati ana uhalali wa kuihukumu. Kumbuka masomo ya namna yetu tunapoweka kwenye kongamano ni kwa ajili ya kuandaa kilichoko mbele. Sio semina. Haya si mafundisho ya semina haya. Si rahisi sana ukanikuta ninafundisha kwenye semina ya kila mtu somo kama hili. Lina mazingira yake ambayo Mungu anaachilia vitu ili kutafuna kuwe kwepesi, kwa sababu tunaenda kulifanyia kazi. Ingawa Mungu wetu ana uwezo juu ya miungu yote, lakini si kila wakati ana uhalali wa kuihukumu. Nitakupa mifano michache, michache tu. Mfano wa kwanza, wakati Yesu anajaribiwa kwenye Luka 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Luka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ukisoma wakati Yesu amepelekwa mahali kwenye mlima mrefu na kuonyeshwa miliki zote za dunia kwa dakika moja. Alafu anamwambia shetani, ukinisujudia nitakupa yote hii kwa sababu imo mikononi mwangu. Ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiingereza, anaposema imo mikononi mwangu, anaelewa anaongea na nani. Katika yeye vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa alikuwa anajua anazungumza na Muumbaji, lakini pia anajua kwamba mbingu ni mbingu za Mungu. Mungu amewapa wanadamu dunia, umiliki huku. Ndio maana wale Mafarisayo na watu wengine aliposema mimi na Baba tu moja, wakataka kumpiga mawe. Sasa mnanipigaje mawe? Zaburi yenu imeshasema nyinyi ndinyi miungu. Kama anaweza kuwaambia nyinyi wanadamu ndinyi miungu, si zaidi sana mimi ambaye ni mtoto wa kwake. Zaburi imeandika, sio miungu ile inaanza na elfu kubwa. No, maana yake ni kwamba tuliumbwa tukiwa na sura ya Mungu, tukiwa na uso wa Mungu. Mungu alikuwa ndani yetu. Hatukuruhusiwa kuishi maisha ya kwetu. Tuliruhusiwa kuishi maisha ya Mungu anavyotaka tuishi. Hatukuwa na uzima ndani yetu bila uzima wake. Ndio maana dhambi ilipoingia iliondoa ule uzima wa kiungu ndani. Unapookoka inarudishwa ndani. Kwa alikuwa anajua anaongea na nani. Anajua kabisa mwanadamu ndiye aliyekabidhiwa. Sasa anamwambia kama ulikuwa hujui, sasa iko mikononi mwangu. Alikuwa anazungumza naye kisheria. Huo ni Yesu akipinga. Huo ni Yesu akipinga. Alikuwa anajua hawezi kumnyang'anya mpaka apite msalabani. Unasema ni kwa nini? Kwa sababu msalaba ndio uliompa Mungu ruhusa na uhalali wa kukaa tena upande wa mwanadamu kwa namna ya agano jipya. Wengine bado hawajataka. Mungu alipofukuzwa kwenye familia, ilibidi lazima atafute familia itakayomkaribisha tena, na akapata familia ya Ibrahim ili aweze kumtoa mwana wake wa pekee aweze kutusaidia hapa duniani. Lazima apate familia ambayo na yenyewe ina mwana wa pekee atakayekuwa tayari kutoa nafasi hiyo, amtoe mwana wa pekee ampe Mungu, ili Mungu na yeye atoe mwana wa pekee amlete kwenye wanadamu. Na ndio maana ilibidi Ishmaeli afukuzwe kwanza rasmi kama mtoto kiagano. Baada ya kumfukuza ndipo anapomwambia mtoe Isaka sadaka. Na alipokuwa anamtoa sadaka, kaangalia Biblia inasema hivi, alipomwambia sasa najua ya kwamba wewe ni mcha Mungu.
Kama hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Mwana wa pekee namna gani na Ishmaeli alikuwako? Hiyo ilikuwa ni lugha ya kisheria. Manake huyu ndiye anayetambuliwa kisheria kuwa mrithi. Jina lake limeenda mahakamani, limepitishwa. Ishmaeli hata akidai namna gani hawezi pata. Hata akisema unajua mimi nimetoka kwenye viuno vya Ibrahim, sawa, lakini mahakama inasemaje? Andarabashako. Hakukuwa na namna Yesu anaweza akaingilia. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inazungumza ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Watu wengi sana wanapowafuatilia watu waokoke, wanakemea pepo kama pepo. No, ni oda ya Mungu wa dunia hii watu wafunikwe wasisikie injili. Kwa hiyo unapopambana na injili mahali, wagomvi wako wa kwanza ni miungu ya eneo. Na miungu ya eneo haiwezi kuwa miungu ya eneo isipokuwa imepewa uhalali na wenyeji. Na ndio maana huwezi kuibandua tu kirahisi hivyo. Tunaenda sawa sawa. Sitaki kuingia ndani sana, lakini nataka nikupe picha. Ninaposema chakula cha Bwana ni mahakama, uelewe maana yake ni Mungu ana uwezo juu ya miungu yote, lakini si kila wakati ana uhalali wa kutusaidia. Ni mpaka apewe huo uhalali na sisi. Na njia mojawapo ni ya kushiriki chakula cha Bwana. Ukishiriki tu chakula cha Bwana, anahukumu. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Unakumbuka ile Mathayo 8 mstari wa 28 na wa 29? Mathayo 8 ule mstari wa 28 na 29. Wakati Yesu ametokeza, alafu lile pepo likapiga kelele, tunakujua wewe unani, umekuja kututesa kabla ya wakati. Walikuwa wanamsimamisha kisheria. Ama tuna hati ya mashtaka ya hukumu, huruhusi kututesa mpaka wakati fulani. Umetokea wapi hapa? Wengine hawajasikia. Wale walioko kwenye sheria wanaelewa. Shetani ana suspended sentence. Yuko sentenced lakini suspended. Kama ulitega shule, tafuta dictionary. Okay, ngoja nijaribu kueleza kidogo. Amehukumiwa lakini utekelezaji wake umesukumwa mbele. Unasema unajuaje? Biblia inasema hivi, huyo roho atauhakikishia ulimwengu juu ya dhambi, haki na hukumu. Juu ya dhambi hawaniamini mimi. Juu ya hukumu inasemaje? Mkuu wa ulimwengu akafanyaje? Amekwisha kuhukumiwa, lakini ni suspended sentence. Kwa hiyo haya mapepo yalipomgundua Yesu yakasema, tunakujua wewe ni nani. Yakatoa hati ya mahakamani, yanatembea nayo mfukoni. Shetani amemwambia mkikutana na Yesu tu mahali popote, toa hiyo. Umekuja kututesa kabla ya wakati, umetokea wapi? Hatutakiwi kwenda jela, subiri muda. Mahakama ilishasema hivi ya mbinguni. Na maandiko yanasemaje? Wenyeji wakaja wakamuomba aondoke kwenye mipaka yao, wakabaki na miungu yao. Na Yesu akaondoka, hakubisha. Kwa nini? Kwa sababu anajua sheria. Kanda raba shakorobosiki. Okay, ngoja nijaribu tena. Kutoka 12:12 inasema nitahukumu, nitafanya hukumu Juu ya miungu yote ya Misri. Kwa nini asubiri miaka 430? Kwani hapo katikati walipofika Misri hakujua kuna miungu Misri? Alijua. Mwaka wa kwanza kwani hakujua? Alijua. Mwaka wa 100 kwani hakujua? Alijua. Mwaka wa 200 si alijua. Mwaka wa 300 si alijua. Mwaka wa 400 si alijua. Kwa nini mwaka wa 430? Kwa nini asihukumu kabla? Kwa sababu sheria na agano alilojiwekea na Ibrahim, ndafuata watoto wako kizazi cha 4, miaka 400 baadaye, kila kizazi ni miaka 100 kibiblia. Akawa Biblia inasema akakumbuka agano lake na Ibrahim. Aliposikia kilio akatizama timetable ya maisha yao, akakuta miaka 400 imefika, akakumbuka agano lake. Kwa alipokuwa anawafuata, alikuwa hafuati kilio chao, alikuwa anafuata agano lake na Ibrahim. Mandeli ya basako. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kipengele cha 9, bado una stamina ya kusikia. Unajua ningeweza nikakwambia tunashiriki chakula cha Bwana kama mahakama, usingeelewa kitu. Na najua kitu Mungu anachokikusudia kwa ajili ya taifa hili kutoka kwenye chakula cha Bwana. Ninajua. Kwa hiyo kukuandaa moyo wako kwangu ni kitu cha msingi kuliko cha wewe kula.